Kwa mfano hostel, wanafahamiana kule kwenye hostel.
Sahihi.
Jambo linamkuta binti au kijana, anakosa ile confidence ya kusema kwamba niende peke yangu, labda inawezekana yule mwenzie kwenye pale hostel atamsaidia kwamba twende nikusindikiza, au yeye mwenyewe atamsaidia kwenda kutoa taarifa.
Twende.
Inategemea na mazingira. Tumesema kacha wengine, yani kwenda kulizungumzia hili jambo anaona aibu kutokana na aina gani ya ukatili aliyofanyia.
Manake naona kama ni jambo namna ambavyo sahihi.
Lakini nyingine ni kuongeza improve life skills, kuwa na ule uelewa sasa, elimu kwamba sasa kumbe natakiwa niende sehemu ambapo naweza nikapata msaada.
Nifanye hivi.
Jambo lingine ni kuondoa ile nini isolation. Kuna wengine akishafanyiwa ukatili basi yani kama vile amebaguliwa, yeye mwenyewe anajitenga, haoni thamani yake katika maisha hapa yeye.
Hajioni kwamba ni sehemu sasa.
Sasa huyu anahitaji kama mwezeshaji alivyosema, mratibu anahitaji sasa kukua na kupewa nini ushauri na saha, kumjengea uwezo kwamba sasa bado maisha yanaendelea.
Ushauri sahihi.
Sio kwamba sasa maisha yako yamekatishwa hapo, lakini bado unaweza ukaendelea na ndoto zako za hapa yeye ukazitimiza.
Maisha yako yamekatishwa, hapana. Zinaweza ukazitimiza. Tuzungumze sasa, uzinduzi huu wa klabu utakuwa lini na ni muda gani, na wito wako pia kwa wanafunzi?
Uzinduzi huu utakuwa siku ya Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka huu 2026, pale lecture 4, kuanzia saa 2, nadhani itakuwa saa 2 mpaka saa 6 mchana.
Sahihi. Saa 6 mchana.
Tunajua masomo yanaendelea, shughuli mbalimbali zinaendelea, madarasa yanatumika, hizi venues zinatumika.
Sahihi.
Kwa hiyo tumeshafanya taratibu zote hizo kumobilize na kutaarifu uongozi. Kutakuwa kuna mgeni rasmi, kutakuwa kuna wawezeshaji ambao watakuja kuliwezesha sasa hii gender club, kwa sababu ni utambulisho.
Sahihi. Club. Sahihi.
Kitaalamu wanasema lazima litambulishwe kwanza kabla ya kuzinduliwa kuwa gender club.
Litambulishwe kwanza, lijulikane. Sahihi kweli.